Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sara Naksor, takusoma habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nezia Masinde, na kwenye upande wa michezo leo tunaye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha Mapinduzi CCM chaadhimisha miaka 48 tangu kuanzishwa kwake huku kikijivunia mafanikio. Shirika la usafiri wa anga la Precision Air laingia makubaliano kuimarisha ujuzi wa wafanyakazi. Na katika habari za kimataifa, watu 10 wauawa baada ya tukio la kufyatuliwa risasi nchini Sweden.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mafanikio ambayo CCM imeyapata ndani ya miaka 48 tangu kuasisiwa kwake ni kielelezo muhimu cha kujipambanua ubora wake na vyama vingine vya siasa ndani na nje nchi. Taarifa zaidi na Nancy Ibrahim.
Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza katika kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM zilizofanyika Uwanja wa Jamhuri wa Dodoma, na kueleza kuwa wana CCM wana kila sababu ya kujivunia na kufurahia mafanikio hayo yaliyopatikana katika utekelezaji wa malengo ya kuwatumikia Watanzania kwa umahiri na kuendelea kuwa tegemeo la matumaini yao na kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Akizungumzia ukomavu wa kisiasa na misingi ya demokrasia ndani ya CCM, ameeleza kuwa wanachama wana wajibu wa kudumisha mafanikio hayo kwa kuimarisha umoja na mshikamano ambayo ndiyo misingi ya mafanikio.
Ambayo Chama cha Mapinduzi imeyapata ndani ya miaka 48 toka kuasisiwa kwake ni kielelezo muhimu cha kujipambanua ubora wake kwa vyama vingine vya siasa hapa nchini na nje ya Tanzania, wenye kuonyesha ukomavu wa chama chetu katika uongozi na demokrasia. Ni dhahiri kuwa sote tuna wajibu wa kuyadumisha mafanikio ya chama chetu kwa kuzidi kuimarisha umoja na mshikamano ambayo ndio misingi mikuu ya mafanikio tunayoendelea kuyapata.
Aidha, Dr. Mwinyi amewasisitiza wana CCM kudumisha misingi hiyo ili CCM iendelee kushika dola kwa pande zote mbili za Tanzania kama inavyoelezwa katika katiba ya chama hicho, huku akiwahimiza wana CCM kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na hatimaye kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao ili chama hicho kipate ushindi mkubwa na kuendelea kushika dola.
Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni sababu tosha ya kuwafanya Watanzania waendelee kukiamini na kukichagua chama chetu kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu ujao. Hivyo napenda kutoa wito kwa wana CCM wenzangu na wapenzi wa CCM, kila mmoja kwa nafasi yake ayatangaze mafanikio ya chama chetu na kuwaomba Watanzania wote waendelee kukiunga mkono ili nchi yetu izidi kupiga hatua za maendeleo.
Chama cha CCM kilizaliwa miaka 48 iliyopita baada ya kuunganishwa vyama vya TANU na ASP tarehe 5 Februari 1977, tukio lililofanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mvomero kimetoa rai kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la kuhakiki taarifa katika daftari la kudumu la mpiga kura, zoezi linalotarajiwa kuanza mwezi Machi mwaka huu kwa mkoa wa Morogoro. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa ifuatayo.
Rai hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mvomero wakati wa kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama hicho, sherehe zilizoenda sambamba na uzinduzi wa tawi la shina la chama hicho katika kijiji cha Mkata, ambapo amesema ili raia atimize haki yake ya kupiga kura ni lazima taarifa zake ziwe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Kwa hiyo tarehe 1 tunaanza kuboresha daftari la mpiga kura kwa wilaya ya Mvomero na mkoa mzima wa Morogoro. Niwaombe wananchi wangu, mkisikia daftari limefika, naomba popote pale ulipo toka, nenda karekebishe taarifa zako. Daftari hili haijalishi una kadi ya mpiga kura ama hauna. Usiseme mimi nina kadi sina haja ya kwenda tena. Hapana, unatakiwa ufike ili uboreshe taarifa zako. Kama je zipo sahihi, pengine wakati unakata kadi hiyo ulikuwa Kilosa mathalan, ama ulikuwa Arusha, ama ulikuwa mkoa mwingine jirani, lakini sasa hivi unapatikana wilaya ya Mvomero kijiji cha Mkata. Ni lazima ukarekebisha taarifa zako kwenye daftari la mpiga kura.
Chama hiki kiendelee kufanya kazi vizuri kwa sababu ni yuko vizuri. Alafu ninachosema tu kwa sisi kama kata ya Msongosi ambaye kijiji cha Mkata, tuna karavati moja ambaye ni korofi hapa. Kwa mfano kama mlipopita pale kuna karavati hiyo ni korofi, barabara letu haijakaa vizuri, tunataka tuiboreshwe ili tupate kuendelea kufanya maendeleo mazuri na serikali yetu.
Katika hatua nyingine, kwa upande wa kata ya Mji Mpya, wamesherehekea kuzaliwa kwa chama hicho ikiwa zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetolewa na serikali kutekeleza miradi ya maendeleo katika kata hiyo.
Tumeweza kupokea bilioni 1,023,214,810 kwa kipindi cha 2020 mpaka 2025 kwa miradi ifuatayo. Kwenye elimu ya sekondari tumeweza kupatiwa milioni 205,700,000 ambako tuliweza kujenga vyumba 8 vya madarasa, matundu ya vyoo 8 na pia tuliweza kupata tenki kubwa la maji.
Ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri ya manispaa ya Shinyanga umeongezeka kutoka shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka 2020 na kufikia shilingi bilioni 6 kwa mwaka 2024 kutokana na udhibiti ubora na usimamizi wa mianya ya upotevu wa fedha za serikali uliofanywa na madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Shinyanga mjini Arnold Makombe amesema madiwani wamefanya kazi kubwa ya kusimamia na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali, hivyo kuwaomba wananchi kuendelea kukiamini chama hicho.
Tunajua yako mambo mengi ambayo yamefanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini sambamba na hilo akiwa na Mheshimiwa mbunge Patrobas Katambi, sambamba na hilo akiwa na waheshimiwa madiwani. Maana rais anaweza akatoa fedha asiwepo mtu wa kuzisimamia kuzisukuma, asiwepo mtu wa kuweza kusimamia kama waheshimiwa madiwani, bado fedha zile zitapotea. Walipoingia madarakani 2020 walikuwa wanakusanya bilioni 2 na milioni 140, lakini leo wanakusanya bilioni 6. Ni kwa sababu gani? Usimamizi umekuwa ni mzuri.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga ambaye pia ni diwani wa kata ya Chamaguha ameeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali katika manispaa hiyo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kwenda Mwawaza.
Manispaa hii katika miaka 5 ambayo tunakwenda kumaliza mwezi wa 6, mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 11 amekwisha tupatia kwenye miradi ya maendeleo ambayo iko ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga. Serikali imetupatia bilioni 21. Bilioni 21 hizi zinakwenda kujenga miundombinu barabara kutoka Upongoji mpaka Mwawaza, hospitali yetu ya rufaa, umbali wa kilomita zaidi ya 5. Barabara hiyo inakwenda kugharimu zaidi ya bilioni 7. Daraja lile ambalo lilikuwa ni changamoto linakwenda kubomolewa, linajengwa daraja la kisasa. Wapo watu walikuwa na beza, wanasema mmeambiwa daraja, mmeambiwa daraja, mmeambiwa daraja. Nataka niwaambie watu hao hawana nia njema, alafu hawaulizi. Ni habari ambazo wanapeana kule mitaani, wanazungumza juu kwa juu, alafu zinawajengea hofu wananchi. Ni vema unapotaka taarifa uliza kwenye chanzo.
Niseme tu wazi ni kwamba huu ni wakati wa kuchangamkia fursa. Tuna 4% za vijana, tuna 4% za kina mama, tuna 2% za walemavu. Mikopo hii twendeni tukaifanyie kazi, na hasa nikiwasisitiza vijana wenzangu, sisi ndio jeuri ya chama, sisi ndio viongozi wa leo na kesho. Niwaombe vijana wenzangu wote wa kata ya Chamaguha na vijana waliotoka kata zingine wilaya ya Shinyanga mjini, twendeni tukachangamkie fursa hizi kwa ajili ya kunyanyua kipato chetu.
Hamisa Chacha ni katibu wa CCM wilaya ya Shinyanga mjini, amewataka wana CCM kuacha kuona aibu bali kutangaza mafanikio makubwa yaliyopo chini ya mwenyekiti wao wa CCM Taifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Pamoja na mambo yote, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wa chama na jumuiya, tumepita kuwashukuru wananchi kwa ushindi mkubwa waliopatia Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukayaseme yale yote Mazuri yaliyofanyika. Itakuwa ni aibu kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, unajua kabisa ilani ilivyotekelezwa, ukaona aibu kuisema wazi. Nendeni mkaseme namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishirikiana na wabunge na madiwani hawa wamefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya chama chetu. Twendeni tukawaambie wananchi.
Taasisi ya tiba ya mifupa na milango ya fahamu Muhimbili MOI inatarajiwa kuanza matibabu ya uti wa mgongo kupitia teknolojia ya upasuaji wa tundu dogo kufuatia kupatiwa mashine ya kisasa itakayowezesha taasisi hiyo kutibu wagonjwa wa matatizo hayo. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msola inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza wakati wa kambi ya mafunzo kwa madaktari wa taasisi ya MOI na wataalamu kutoka nchini Marekani, mkurugenzi wa MOI Dr. Mpoki Ulisubisya amesema mashine hiyo imegharimu dola 180,000 na kuwezesha taifa la Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa machache yenye kuwa na mtambo wa matibabu ya uti wa mgongo kupitia upasuaji wa tundu dogo.
Chukue muda huu kuwapongeza sana wataalamu wetu wazawa ambao elimu walioipata baada ya uwekezaji mkubwa sana wa serikali imewasaidia kufikia umahiri wa kuwezesha kuaminiwa na watengenezaji wa mitambo itakayosaidia sasa ufanyaji kazi yao kuwa mrahisi sana. Kazi hii itasaidia kupunguza muda wa wagonjwa kufanyiwa upasuaji katika vyumba vya upasuaji, lakini vile vile itapunguza muda wa wagonjwa kukaa katika hospitali, itapunguza malalamiko ya wagonjwa baada ya upasuaji, halafu itawafanya watu wengi zaidi waweze kuhudumiwa, na kwa namna hii ile adha inayofanya mchango wao katika kuboresha uchumi wa nchi yetu kuwa mdogo.
Kwa upande wake, Dr. Lemeri Mchome kutoka taasisi ya MOI amesema tatizo la magonjwa ya uti wa mgongo ni kubwa, ambapo taasisi hiyo imekuwa ikipokea 60% hadi 70%, huku sababu za magonjwa hayo ikiwa ni shughuli za kila siku na tabia kutofanya mazoezi.
Matatizo makubwa ambayo tunayoona katika taasisi yetu ni shida ya mgongo, na inaweza ikawa imesababishwa na aidha kutokana na vitu tunavyofanya, shughuli, tabia bwete, labda hatufanyi mazoezi sana, ndio inachangia yote kupata haya matatizo ya mgongo. Ni kwamba mashine hii inabadilisha hatua ile ambayo tulikuwa tukiifanya kila wakati. Kila wakati tulikuwa tukifanya operation, tunafungua kovu kubwa mgongoni, sehemu kubwa, tunaweza kufanya kurekebisha kile ambacho kilikuwa kimekandamizwa na kupelekea kuleta maumivu. Kwa hiyo ilikuwa ni operation ambayo mgonjwa utakaa hospitali muda mrefu, siku 5 mpaka wiki moja, ukiwa unauguza kidonda, kovu litakuwa kubwa, na ilikuwa inaleta adha nyingi kwa wale ambao wanaipata huduma hii. Kwa hiyo inapokuja mashine hii ni kwanza nianze kuelezea mashine. Ni mashine ambayo inakuonyesha unavyofanya operation kwa kutumia njia ya matundu, lakini inakuonyesha kama vile ambavyo mtu angelifungua. Kwa hiyo kwanza unafungua sehemu ndogo, unachoma matundu mawili tu, na moja linaingizia kamera ya kuonea, jingine la vifaa vinavyofanyia kazi, na unafanya kazi kama vile mtu ambaye amefungua. Kwa hiyo humpi mgonjwa kovu kubwa. Cha pili, unampa muda mfupi wa yeye kupona na kukaa hospitali.
Naye Dr. Hamisi Shaban amesema mtambo huo utawezesha kupunguza muda wa mgonjwa kukaa hospitalini baada ya matibabu, ambapo atapasuliwa ndani ya saa moja na kuondoka baada ya muda mfupi, tofauti na ilivyokuwa awali.
Huu upasuaji kwa mgonjwa mmoja unatumia lisali moja tu. Kwa hiyo tunategemea kabisa tutakapomaliza haya mafunzo na mambo yatakapokuwa yameenda vizuri, kila ndani ya sali moja mgonjwa atakuwa ameshatibiwa.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limebainisha kuwa linafanya uchunguzi kuhusiana na vifo vya watu wawili, huku mmoja akidaiwa kuwa ni mwanafunzi wa kidato cha 5 katika shule ya sekondari Korogwe vilivyotokea katika mtaa wa Mkudi wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Manuel Meshak kutoka Mwanza ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataja watu hao kuwa ni Benadeta Silvester miaka 21, mkazi wa Mkudi, na Adam Kailanga miaka 30, mfanyabiashara na mkazi wa Mkudi.
Katika kuhoji ilionekana kuwa kabla ya tukio hilo la kuonekana watu wakiwa wamefariki kwenye hiyo nyumba, kulikuwa na mgogoro, kulikuwa na ugomvi miongoni mwa watu hao wawili ambao pia ilionekana kwamba watu hao walikuwa ni wapenzi, kwani Mwanamume alikuwa akimtuhumu mpenzi wake kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine. Majirani baada ya kuwa wamemsikiliza huyo mwanamume walimsihi kuwa atulie kwa sababu migogoro ya kimapenzi yalikuwa ni mambo ya kawaida katika familia nyingi, hivyo atumie njia nyingine za kistaarabu na za kijamii katika kutatua changamoto hiyo. Na baada ya majirani kumwambia hivyo, mwanamume huyu ambaye wakati huo alikuwa akilia kwa uchungu aliamua kuingia ndani na wao wakaendelea na shughuli zao. Lakini ndugu waandishi wa habari, alipoingia ndani, baadaye majirani walipata wasiwasi baada ya kuona hali imekuwa kimya na hakuna mtu anayetoka humo ndani. Ndipo ilibidi wafungue mlango kuangalia humo chumbani kulikuwa na changamoto gani. Katika hali ya kushangaza, ndipo waliweza kubaini kwamba watu hao wawili ambao walikuwa ni wapenzi waliokuwa wakiishi katika chumba kimoja walikuwa tayari wamefariki dunia.
Mutafungwa ameendelea kusema kuwa baada ya jeshi hilo kuwahoji majirani, ilionekana kulikuwa na ugomvi miongoni mwa watu hao, ambapo mwanaume alikuwa akimtuhumu mwanamke kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, huku ikisemekana kuwa Benadeta ni mwanafunzi wa kidato cha 5 katika shule ya sekondari Korogwe mkoani Tanga.
Katika tukio hilo pia tumebaini kwamba mwanamume huyo ni mfanyabiashara, anafanya kazi ya kuuza nyama kwenye bucha mojawapo ambayo ipo katika wilaya ya Ilemela, eneo la Buswelu. Lakini katika uchunguzi ambao unaendelea kufanyika, imebainika kwamba binti huyu ambaye amefariki ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Korogwe. Tumeweza kuona madaftari yake ambayo yanaonyesha aliwahi kusahihishwa katika mitihani yake katika kipindi cha mwaka jana katika sekondari hiyo. Na taratibu za kuwasiliana na shule hiyo ili kubaini sababu zilizompelekea binti huyo badala ya kuwa masomoni akawa yuko huku zinafanyika.
Aidha, Mutafungwa ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuacha kujichukulia sheria mkononi pale inapotokea migogoro ya kimahusiano na badala yake wawashirikishe viongozi wa dini au wazazi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria imelieleza Bunge kuwa changamoto ya ongezeko la matumizi ya kemikali bashirifu za dawa za kulevya za NPS zina viwango vikubwa vya kulevya mara 50 hadi 100 huchangia matatizo ya afya na athari za magonjwa mbalimbali. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Hayo yameelezwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Joseph Mhagama, wakati akiwasilisha taarifa ya kamati hiyo. Amesema kuwa madhara hayo huleta utegemezi na uraibu usioponyeka kirahisi, magonjwa ya akili, moyo, mfadhaiko, kifafa na vifo vya ghafla kwa mtumiaji, huku mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo akiomba bunge kuondoa baadhi ya sheria zilizotungwa kuonekana na dosari.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini ishirikiane na Taasisi ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Shirika la Viwango TBS na Bohari ya Dawa Tanzania MSD kudhibiti maduka ya dawa za binadamu kujihusisha na uuzwaji wa kemikali bashirifu nchini.
Jedwali hili la pili linaweka adhabu inayomtaka mwanafunzi atakayekiuka kanuni za mavazi kutakiwa kurudi nyumbani kubadilisha mavazi aliyovaa. Uchambuzi umebaini kasoro ya uandishi ambapo maelezo kuhusu sharti la mwanafunzi kurejea nyumbani hayajawekewa kifungu na wala hayapo ndani ya jedwali linalohusika. Hali hiyo inasababisha maelezo haya kukosa nguvu ya kisheria, lakini pia changamoto ya kufanya rejea kuhusu sehemu panapopatikana masharti hayo.
Wabunge nao wakatoa michango yao kuhusu kamati zote mbili.
Kuanza kufikiria kuwekeza zaidi kwenye mfumo wa afya ambao utatutosheleza kuwahudumia Watanzania zaidi ya milioni 61. Kwa sababu tishio hili la kusitisha huduma kwa miezi mitatu kwanza, wakati wanafanya uchambuzi, hatujui baada ya miezi mitatu nini kitatokea.
Kipengele kina tatizo ya kuweka ada ya shilingi 200 Kwa wapaaji wa samaki. Na ukiangalia samaki huyo anaanza kulipiwa tozo toka kwa mvuvi mwenyewe muhusika, anamuuzia mteja mwingine ambaye anakwenda kuuza. Lakini kwa huyu mtu mdogo kabisa ambaye ameacha kuwa kibaka mtaani akaamua kwenda.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu, mbunge wa Njombe mjini Mheshimiwa Deodatus Mwanyika akauliza swali la nyongeza na kuitaka serikali kutoa ufafanuzi kuhusu mradi wa makaa ya mawe wa Liganga na Mchuchuma.
Swali langu sasa, serikali haioni haja ya kuwahusisha Watanzania kwenye uwekezaji mkubwa wa Liganga na Mchuchuma ili tutengeneze mabilionea?
Serikali ina hisa kupitia shirika la maendeleo Tanzania NDC takriban 20% ambazo hizo ndio zitatumika kuwapa wazawa nafasi ya kushiriki aidha kwa kuuza hisa katika stock exchange au pia na wao kuingia katika kutekeleza mradi huu.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Temeke katika robo ya pili ya mwaka 2024-2025 ilifanya ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa tatu unaojengwa katika shule ya sekondari ya Magaya manispaa ya Temeke kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6 unaotekelezwa na mkandarasi Mbaza Engineering Company na kubaini kuna mapungufu. Recho Chacha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Temeke Ismail Bukuku amesema maofisa wa TAKUKURU kwa kushirikiana na wataalamu wa manispaa ya Temeke walitembelea mradi huo kuona kama kuna ubadhilifu unaofanyika, ambapo timu hiyo ilibaini kuwepo kwa mapungufu na baada ya kukagua walibaini vipimo vilivyotumiwa kutengeneza madirisha havikuwa na viwango. Aidha amesema baada ya kubaini hayo, maofisa TAKUKURU walitoa maelekezo kwa msimamizi wa mradi ambaye ni ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke jengo hilo lijengwe kwa kiwango na kwa vipimo husika, kwani serikali imetumia fedha nyingi ili kuwa na jengo lenye viwango imara.
Tunatoa wito kwa taasisi zote zinazotekeleza miradi ya maendeleo ndani ya mkoa wa Temeke kuwasimamia vema wakandarasi wakati wote wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo iliyo chini ya usimamizi wa taasisi hizo unazingatia BOQ kwa lengo la kuleta thamani ya fedha ya mradi husika na kuepusha madhara yanayoweza kutokea siku za usoni kwa watumiaji. Katika eneo la udhibiti, TAKUKURU mkoa wa Temeke imefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 12 yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 4,832,850,550. Ushauri wa kurekebisha mapungufu yaliyobainika kuwapo katika miradi mingine 11 pia ulitolewa, lakini taarifa ya utekelezaji wa ushauri huo itatolewa baada ya ushauri huo kufanyiwa kazi.
Katika hatua nyingine, mtazamaji, naibu huyo wa TAKUKURU amesema katika kudhibiti matumizi ya fedha na kudhibiti mianya ya rushwa walifanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 12 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5, ambapo mradi mmoja waliubaini kuwa na mapungufu na kutoa maagizo ya utekelezaji wake ufanyike haraka.
Pamoja na kufanya mikakati na juhudi za kuzuia rushwa, bado wapo wananchi wachache ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya rushwa. Hivyo katika kipindi husika tumepokea malalamiko 63, 34 yalihusu rushwa na 29 hayahusu rushwa. Malalamiko yaliyohusu rushwa yanafanyiwa uchunguzi ili kuthibitisha tuhuma na yapo katika hatua mbalimbali, na yasiyohusu rushwa walalamikaji walielimishwa na taarifa zikafungwa.
Mto Rubana, mto muhimu katika uhifadhi wa ekolojia ya hifadhi ya taifa Serengeti wilayani Bunda mkoani Mara, upo hatarini kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu na uharibifu wa mazingira pembezoni mwa mto huo. Adam Kadutu anaripoti zaidi.
Miti yote tumeimaliza, sasa mto unaendelea kuhama.
Ni hatihati za mto huu kukauka ama hata kubadilisha uelekeo wake. Mto Rubana hapa wilayani Bunda mkoani Mara ni chanzo cha maji tegemeo kwa vijiji 12. Mto huu ni muhimu zaidi katika ikolojia ya hifadhi ya taifa Serengeti, lakini usipolindwa utatoweka.
Ndugu zangu, Mto Rubana umekuwa katika changamoto kubwa. Wako wanaokata miti, wako wanaofanya vitendo vya kila aina kwenye ule mto. Kama hatutochukua juhudi za kutosha kuuhifadhi mto, inawezekana ndani ya miaka 5 10 tukaona mambo yafuatayo: aidha mto ukaamua kubadilisha mwelekeo wake ama ukakauka. Ninaomba tuutunze. Yeyote yule anayekata mti Kwenye hiyo hayo mazingira au kwenye hilo eneo, huyo ameamua kututangazia changamoto.
Wananchi wanaoishi jirani na mto Rubana wananyooshewa kidole cha lawama wakidaiwa kuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira.
Maeneo yetu haya tuko karibu na mto Rubana, na hao wanyama waharibifu wanapovuka tu ni kilomita chache wanatuingilia hapa. Kwa hiyo inakuwa shida hata kwa wanafunzi kufika shuleni.
Ni baadhi ya watu tu wameamua kuwa wanakuja kukata miti, kitu ambacho kwa kweli hata sisi wenyewe imetushangaza, kwa sababu tukimaliza huo mto, miti yote tumeimaliza, sasa mto unaendelea kuhama na mto hauendi huko, unahama kuja kwetu.
Ni katika zoezi la kupokea msaada wa vifaa vya ujenzi wa shule shikizi na ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Nyamatoke vinavyotolewa na shirika la Grumeti Fund hapa Bunda, ndipo mkuu wa wilaya hii Dr. Vincent Naano anatoa neno.
Tutunze mto Rubana, tutunze hifadhi ya Serengeti. Maji yakikosekana, wanyama watakuja kutafuta maji huku. Tunaelewana ndugu zangu eh? Ili tuwe salama, lazima tutunze mto.
Katika mtaa wa elimu kata ya Nyankumbu manispaa ya Geita, hali ya usalama wa mifugo inazidi kuzorota, ambapo wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la matukio ya wizi wa ng'ombe, ambapo wahalifu huiba na kuchinja mifugo hiyo kisha kuondoka na nyama huku mabaki yakiachwa. Joel Maduka kutoka Geita ametuandalia taarifa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa mtaa huo wamesema matukio ya wizi yameongezeka kwa kiwango cha kutisha, hali inayowatia hofu. Wamesisitiza kuwa licha ya kuwepo kwa polisi jamii, bado wahalifu hao wamekuwa wakirejea mtaani na kuendelea na vitendo vya uhalifu.
Endelea tu kuwatafuta kuwatafuta kuwatafuta. Baadaye kuna mama mmoja akawa amekuja akaniambia, bwana unatafuta nini? Kama nimemwambia basi natafuta ng'ombe. Akasema kuna sehemu fulani wale ng'ombe wamechinjwa. Sasa tukawa tumetoka sana watu, tukaja mpaka pale eneo la tukio, kuta kweli yule ng'ombe wangu yule mkubwa amechinjwa na yule ndama akatwa vipande vipande.
Kwanza kabisa, yani tumeshachoshwa na wizi. Kwa mfano kama sisi juzi tulikuwa doria, tulishika wezi tukawapeleka polisi. Tulivyowapeleka polisi wakaenda wakatoka, wananchi wakatufata, vipi, kwa nini hawa wametoka? Tukawaambia kwamba wameelewana, wamemalizana. Kwa hiyo ni swala la kwamba hamna taarifa.
Ndio inaumiza. Unajikuta mtu amefuga kang'ombe kake, labda pengine apeleka akipata shida kanamsaidia, lakini ndo kanakuja kukwapuliwa namna hii. Mimi ombi nilikuwa naomba serikali ijitahidi hawa watu angalau endapo wanakamatwa, hata wanakosekana watu aliyeibiwa anashindwa kwenda kutoa ushahidi kwamba anafika tu anaomba vitu vyake. Serikali angalau iwe inawashughulikia, kwa sababu unaweza ukajikuta mtu anapoenda kule anaogopa.
Mwenyekiti wa mtaa wa elimu Hassan Mshole amesema tayari wameanza kuchukua hatua ili kukabiliana na tatizo hilo kwa kuitisha mikutano ya hadhara na kupiga kura za siri ili kutambua wahusika wa matukio hayo.
Pata hili tukio, simu nimepigiwa asubuhi leo, na baada ya kupigiwa simu asubuhi nikawahi kwenye tukio nikakuta ng'ombe wawili wamechinjwa, mmoja ameshachukuliwa nyama ameondoka, mmoja yuko pale pale. Tukio kama hili kwenye mtaa wangu ni kama tukio la kwanza la kuchinja, ila wizi wa kuchukua ng'ombe upo. Na wiki iliyoisha tulikamata ng'ombe ambayo ilikuwa imeibiwa Nyantorotoro, ulinzi shirikishi. Tulikuwa mtaani, polisi jamii wakakamata ng'ombe, na wenye ng'ombe hao baada ya kupata taarifa kwamba tumekamata ng'ombe walikuja, lakini ndani ya ulinzi shirikishi kama unavyojua hawana lolote na hawapati chochote kile.
Diwani wa kata ya Nyankumbu John Runyaba ameomba jeshi la polisi kushughulikia suala hilo kwa haraka, kwani limekuwa kero kubwa kwa wananchi.
Kwa hiyo swala hili linaonekana sasa imekuwa ni swala la mazoea. Watu wapo wanafanya hayo, lakini jeshi la polisi kwa kweli niseme watusaidie ili kuweza kuwabaini hao, na ikiwezekana, kwa kuwa wananchi inawezekana wanafahamu na hawawezi kutoa habari zao kwa kuogopa labda hofu ya maisha yao, waitishe jeshi la polisi mikutano ya hadhara, tupige hata kura.
Wananchi wanaendelea kuomba msaada kwa serikali ili kuimarisha ulinzi wa mifugo yao na kudhibiti uhalifu huo unaoongezeka kwa kasi.
Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Kiakili Mirembe jijini Dodoma, Dr. Paul Lawala ameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwakumbuka kwa misaada mbalimbali kutokana na wagonjwa wenye akili kusahaulika kwenye mahitaji muhimu. Taarifa zaidi na Josephine Kaponya.
Ombi hilo limetolewa hospitalini hapo na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo katika hafla ya kukabidhiwa vifaa vya shuka na viti kutoka benki ya NMB. Akizungumza baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, Dr. Lawala amesema kuwa bado kuna changamoto ya uhaba wa vitendea kazi kutokana na wagonjwa kuwa wengi.
Kuna wagonjwa wa aina mbili, kuna wagonjwa ambao wanatokana na jamii na wale wanaotokana na sheria. Kwa jumla leo nafikiri ni 400 na ngapi? Nafikiri kipindi hiki kidogo, lakini huwa hawapungui 400 mpaka 500 hapa katikati. Leo nafikiri wako idadi hiyo. Sasa watu 390 waliopo leo, ukimpa blanketi kwa ndani ya mwezi litakuwa haliko na hali nzuri sana. Kwa hiyo kama mtaweza kutufikiria hivi karibuni, ukiachana na yale maombi mengine makubwa, basi tufikirie kwenye eneo hilo la blanketi na mambo ya sio. Ugonjwa wa akili sio ugonjwa unaojulikana kwa mambo mazuri na kwa sababu ya unyanyapaa, basi ndio maana utakuta eneo letu pia liko nyuma kwa mambo mengi sana. Na hata ukiangalia taasisi yetu na mazingira yetu unaweza kuona kwamba okay, tuko hivyo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kipindi hiki wadau wameongezeka na ndio maana leo NMB mpo, basi tutakapoomba zaidi inabidi mtuelewe kwa jicho tofauti kidogo. Yaani akiomba Benjamin Mkapa au akiomba hospitali ya Chamwino, ombi letu likifika mezani basi liwe linaangaliwa kwa details fulani tofauti kidogo.
Awali akizungumza kabla ya kukabidhi msaada huo, meneja NMB kanda ya kati Janet Shango anaeleza lengo la kutoa msaada huo.
Na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kabisa kwamba katika hii sekta ya afya kila kitu kinakwenda vizuri. Na sisi tukiwa kama wadau sasa katika hii sekta ya afya tunaunga mkono juhudi hizo, na katika kuunga mkono juhudi hizo ndiyo maana pia umeweza kutuona hapa kwenye siku hii ya leo. Dokta, niseme tu sisi kama benki yenye maendeleo mazuri na makubwa kupita benki nyingine hapa nchini, sisi tunaomba tuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tunaiona na ni faraja kabisa kwa benki ya NMB kushirikiana na serikali katika kuhakikisha sasa hii kazi kubwa ambayo mnaifanya inafanyika katika mazingira mazuri.
Nikiripoti kutoka hospitali ya afya ya akili ya taifa Mirembe jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Shirika la usafiri wa anga la Precision Air laingia makubaliano kuimarisha ujuzi wa wafanyakazi.